Baba, wewe sio masikini. Kuna ujinga tumepewa. Mtu hajasoma ana sheli, alafu aliyesoma anataka kujinyonga kukosa kazi. Huyu mtu kakosa kanuni, kakosa sheria. Haina maana kwamba tudharau elimu, lakini ina maana maisha ndo elimu yenyewe. Mtu ana ng'ombe mpaka idadi haijui, hajasoma hata darasa hili moja. Wewe umekwenda Uingereza, una vyeti kaka vya Uingereza, una cheti cha University of Dar es Salaam, una cheti wewe cha Nairobi University of Nairobi, una cheti cha Kampala, cheti kizuri. Mtu darasa la 7 kuandika jina lake hajui, ana ng'ombe mpaka idadi haijui. Amewapa watu, anaambia hawa ng'ombe 1000 nimewapa hawa tu yani ukiwa tajiri wa ng'ombe unawapa watu ng'ombe, yani wao wanakunywa maziwa, lakini ng'ombe wako. Imagine, yani una ng'ombe mpaka unawapa watu wakushikie. Wewe uko mjini unapambana usiku na mchana, hakuna kinachokwenda hata kimoja. Alafu unakwenda kwenye nyumba ya ibada wanakuambia uende mbinguni kwanza. Mwambie mwenzio, mbinguni tusubiri kwanza.
Mbinguni tusubiri kwanza.
Kila siku kiri hili neno, kila siku, mimi sio masikini. Mimi sio, yani ukiamka, mimi sio masikini. Mimi sio, kila siku. Kwa sababu neno acha limetamkwa mara nyingi kwenye maisha yako. Ndio maana wewe huwezi kufanya vitu. Umetamkiwa umasikini miaka nenda miaka rudi. Kwa hata hapa yenyewe nakwambia wewe ni tajiri. Yaani unajua IPM anatupanga. Sasa mimi niwe tajiri kivipi? Nani kwetu tajiri? Nani ana baiskeli?